Baraza Kuu la Waislamu Tanzania katika kikao chake hapo tumefanya Karimjee Hall, nilitoa agizo kwamba mikoa yote ianzishe kitu kinachoitwa Darul Maarif, mikoa yote, na ndio nilizungumza hapa katibu mkuu, lakini bahati nzuri ameniahidi kwamba analifanyia kazi kwa mikoa yote ianzishe kitu kinachoitwa Darul Maarif. Sisi tunaanza makao makuu, lakini kila sehemu katika mikoa yote 26 kuanzishwe kitu kinaitwa Darul Maarif. Wito ule haukuitikiwa sana, leo lazima niseme haukuitikiwa sana. Ndio maana tumesema ni wapi? Mbeya, Katavi, kuna sehemu inaitwa Simiyu na Mwanza na Iringa. Kilimanjaro iko? Kilimanjaro sijapata kusikia. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni mikoa michache sana katika 26. Sasa jamani, anayetaka uongozi wa kuendelea kuongoza katika baraza akiwa shehe, akiwa katibu, maneno yakamatwe mara ya mwisho. Mtaachana. Mjumbe katibu wa baraza la ulama anakwambia sababu wewe ndio kutuma kutumbua tumbua watu. Juzi tumetumbua mtu na ni Bukoba huko. Na mwenyekiti ninakuagiza na katibu ninakuagiza, mwenyekiti Sheikh Hamis Mataka na katibu Nuhu Mrumba na mwenzenu na wenzenu waliokuwa nao katika ofisi wakina Mwenda na wengine walikuwa chini. Nahitaji kuona kwamba kila mkoa una Darul Maarif, vinginevyo tutaachana njia panda. Hakuna haja ya kukaa na mtu asiweze kupata maelekezo ya juu. Hakuna umuhimu. Nyinyi mnaambieni, nyinyi mnaona kuna umuhimu? Yaani kuna umuhimu wa mtu unamwambia jambo afanye, unaendelea kumuona kwamba ni mtu wako. Waljununu fununu. Hatuna haja ya kuwa namna hiyo. Amesalimika mtu mmoja anaitwa Kakurukuru. Yeye kashaanza kabisa. Na katibu wake, simama katibu. Hao mbona mpaka wamekuja? Wachilia mbali kuanzisha hata hapa kwenye sherehe za makao makuu wamekuja. Lakini kule Mwanza pia kuna Darul Maarif. Lakini yule shekhe tumempa udhuru kwamba wewe usije umechoka. Na sehemu nyingine hizo tuzitaja chache. Wale wengine kuanzia sasa fanya juhudi kuhakikisha kila mkoa unaanzisha Darul Maarif. Asiyetaka wala usihangaike. Wewe wapendekeze tu kwamba mufti mimi napendekeza kwamba huyu hatufai na nini na nini. Ikija hapa nitawaita chinja chinja. Mmoja chinja chinja Chizenga alikuwa hapa. Hata zamani alikuwa anaitwa chinja chinja huyo. Alikuwa kina Jongo, kina nani? Kimwambia kitu ondoa bwana, tutachelewesha. Umeeleweka si mpaka hapo? Lazima kuanzisha Darul Maarif. Na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, wewe huna Darul Maarif. Huna Darul Maarif. Hakikisha kwamba unaanzisha Darul Maarif hapa, sio utegemee hii, ha. Usijifiche kwenye hii. Anzisha nyingine huko mjini. Tunachotaka ni dini. Sheikh Yusuf amezungumza hapa, kusoma dini ndio jambo kubwa jamani. Ndio jambo kubwa. Hakuna jambo jingine. Hakuna jambo jingine. Kwa lazima msimamie Sheikh Mataka, narudia tena kutaja kila mara. Sheikh Hamisi Saidi Mataka, wewe ndio mwenyekiti. Mwenyekiti unaosimamia utendaji kwa Tanzania nzima kwenye baraza. Utendaji wote ukiharibika, anta masuuli. Umeeleweka sijui mpaka hapo? Na wewe katibu, uhakikishe kwamba kila kitu unakisimamia kwa nafasi yako ya ukatibu. Jambo likiharibika, wewe ni masuuli. Na katibu wa baraza la ulama vile vile. Nyinyi nyote nakupeni leo kazi. Na hii habari ya kusema niliifuga kwamba hii naifuga mpaka siku ya Darul Maarif naitumbua mbele zenu na kuelezea na kupigeni hapa ili mpate kuelewa. Kadhalika simamieni ndio mnaona wenzenu wa waratibu nani almusawa. Hii kazi nakupeni jamani, nakupeni. Mimi nimevua, nishaanzisha jambo, nishaliweka sawa. Kwa hiyo nyinyi nataka mlisimamie, muhakikishe kwamba linakwenda. Viongozi wengi wa baraza wanakwepa hii, wengi wa baraza wanakwepa. Mimi najua Sheikh Yusuf nina tabu kidogo hapa. Wengi wanakwepa habari hii. Nimewapa maagizo, wanakwenda huko, wanakwenda huko, sasa sijui.
Kama elimu ndogo simseme. Na lazima bwana. Kama elimu ndogo sema mimi elimu yangu haitoshi. Mtafute mtu anayetosha tosha hivi. Nataka ukubwa alafu una elimu kiduchu bwana. Nimeshaeleza sisi kwamba someni. Kuna kipindi nilieleza, sijui kama kwa nini haufuati, sijui nashangaa mpaka sasa. Kwa nini sijui watu wafuati? Nilishaeleza bwana, hata wale mashekhe ambao elimu yao kama wanaona kama haijakaa vizuri, tuna mpango fulani tunatengeneza sisi watu wasome, waelewe hiki na hiki na hiki. Hata makadhi nilishazungumza. Nadhani siku moja nilicheza Sheikh Yusuf nyumbani, kabla kuna mpango unaotengeneza hapa kwa ajili ya makadhi hawa katika mambo ya mirathi hapa, mtihani mkubwa. Kuna mambo ya nyasia, mambo ya nini, ikrar, hayo ndio yanafuatana mambo ambayo yanakwenda na kazi zao, lakini tutawasaidia watu wasomeshe mambo hayo ili wabaki katika nafasi zao. Tunaelewana sisi mpaka? Na walimu wapo. Tunaweza tukachukua walimu salafia, yani Maaduri Sunna, tukatembeza nchi nzima wakafanya kazi hiyo, na wengine hapa Daru nini hapa Maarifi, kuna kina Sheikh Konseli hawa, kina Sheikh Muhammad Shahidi, ni mzigo tu. Wakipigwa mzigo watatembea, tutembea na mzigo mpaka watu watakosekana vipi? Haiwezekani. Nadhani tunaelewana sisi mpaka wakatembea wakasimamiwa vizuri na kina Sheikh Chizenga, watu watakuwa wamekaa vizuri. Nadhani tumeelewana vizuri mpaka hapo. Kwa hiyo agizo langu la leo ni kwamba Sheikh Khamis Mataka, katibu mkuu na wasaidizi wenu, hakikisheni kwamba mnaisimamia Darul Maarif inakwenda vizuri. Na sasa hivi walillahi alhamdu, nakupongeza, umenithibitishia jambo ambalo nilikuwa na mashaka nalo kwamba utasimamia barabara kuhusiana na Darul Maarif. Na sasa tuanze na hii ya makao makuu ili tuweze kuendelea na mikoa mingine. Basi sina haja kusema sana, mimi nitakusema sina mawaidha mzuri ya Sheikh Yusuf. Lakini namhakikishia Sheikh Yusuf sina wasiwasi. Madarasa nyingine zote mimi ndio mkubwa wako, ni kweli, na mimi ndio msimamizi. Nadhani Rashadi hawa nimewasimamia sana siku ile, na sio siku ile tu,